Iliyokuwa imeliwa. Bwana, rejesha vitu ambavyo adui amekimbia nazo. Turejeshe Bwana vitu vyetu. Kwa ndani ya Radio Fortune Africa ukuwe na burudani, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Wema wake na fadhili zake zatulinda, kututunza na kutubariki sana tena milele. Nasema karibuni popote mlipo kwa nafasi hii ya maombi tunapoenda kuombeana, maana zinapofika saa 11:50, yaani saa dakika 50, zikiwa zimesalia dakika 10 ili ifike saa 12, tunakuwa katika kitengo kizuri kabisa cha maombi. Nasema popote ulipo tuombe pamoja kwa ajili ya baraka za Mungu, tukisema Bwana, rejesha vitu ambavyo adui alikuwa amechukua toka kwetu. Rejesha Bwana, turejeshe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakutukuza tena, tunakuinua Bwana kwa majira haya ya maombi, tunarejea mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya vitu ambavyo adui amekimbia navyo, amewacha tukiwa tunahangaika, ametoka navyo, tumesalia mikono mitupu. Tunakuita Dadi, tunakuita Jehova, mfalme wa amani, turejeshe baraka zetu. Tulijaribu sana na adui ametoroka na hizi baraka, na wakati kama huu tunanyenyekea mbele zako Dadi, rejesha, rejesha uwezo wa nguvu na baraka ambazo umetupa kama watumishi. Tunakuja mbele zako tena Jehova kwa ajili ya kutangaza wema wako kwa siku hii. Tunaitangazia anga yetu imebarikiwa, na sasa sana siku hii imepata kibali. Lolote tutakalokuwa tunalifanya na kuliguza, baraka zako zituonekanie. Waweke maadui zetu mbali nasi, tuhifadhi, utupiganie katika viwango vikubwa vya baraka tena vya kuinuliwa, ututende jambo jipya, maana katika sehemu ya kuinuliwa utukufu wako na baraka zako zinatosha. Katika sehemu za mwanga na mwangaza uliowaka vizuri, tunasema Bwana uinuliwe kwa nyota yetu inayoangaza siku zote. Tulinde Bwana, tutunze na kutubariki. Msikilizaji wangu popote alipo, ninatuma neno la baraka juu yake, nalituma neno la uzima juu yake, natuma kibali juu yake. Kila analolifanya libarikiwe, hatua ya miguu yake ikainuliwe. Tunatangaza baraka za kazi na hasa kazi ya mikono yake ibarikiwe, anavyoviguza vikainuliwe kwa hatua za baraka tele tele. Wewe ni Mungu. Asante kwa siku ya leo, tunaiweka siku hii chini ya ulinzi wako. Tunapoianza siku tuanze nawe, na hata tamati mwa siku jina lako litainuliwa, litabarikiwa na kuheshimika milele. Umekuwa Mungu kati yetu, tena Jehova kati ya watumishi wako. Umekuwa Baba juu yetu na mfalme juu ya maisha ya watumishi wako. Asante Jehova kwa baraka hizi tele ambazo unatupa. Jehova, tunapoanza siku hii tunaomba neema yako itulinde, itubariki na kutuonekania. Tunasema pia asante Bwana kwa baraka tele ambazo umetupa, na tena asante kwa sababu ya Radio Fortune Africa. Bariki redio hii inapotamba na kuwafikia wengi, jina lako liinuliwe. Bariki wote watakaopata mitandaoni video zetu na kutupata pale na kutufuatilia. Jehova, tunatangaza neema yako ikae juu yao, kibali chako kiwatawale, wema wako na fadhili zako ziwaguze na kuwatenda mema. Siku hii ni siku ya baraka zetu, tunakiri kwa kinywa, siku hii ni siku ya kuinuliwa kwetu. Tunakiri kwa baraka zako ya kwamba hii ndiyo siku uliyoweka mbele zetu, siku ambayo tutaisherekea na kuitawala milele. Wewe ni Mungu, baki Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli ambaye ametusaidia kufika umbali huu. Jina lako liinuliwe, litukuzwe, liabudiwe Bwana. Tunaomba Bwana ufungue milango kwa ajili ya wale ambao wanatamani kushiriki baraka pamoja nasi, wale ambao wanatamani kuleta biashara kwetu, wafungue milango, fungua masikio yao, fungua njia zao, ili wapate upenyezo wa kutufikia na jina lako litainuliwa. Tuinue Bwana, tutawale Bwana, tuinue Jehova, tuhifadhi, hifadhi redio hii, idhaa hii ibarikiwe, inapowafikia wengi iwe ya baraka. Kila mafundisho inayotoa hapa yabariki watumishi wako na jina lako litainuliwa, ili watakaporejea mbele zetu wanasema Bwana alijibu, Bwana alitenda. Wawe na ushuhuda ya kwamba Bwana umetenda makubwa. Wewe ni Mungu na umebaki Mungu milele, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Popote ulipo msikilizaji wangu, nasema asante kwa masaa mawili tumekuwa pamoja nawe. Napoondoka nasema ubarikiwe sana, ulindwe na Mungu, utunzwe na Mungu, uhifadhike na kibali chake kikulinde popote utakapoenda siku hii. Zaidi ya yote pia nasema asante kwa wale ambao wanasimama kituo hiki kifedha ili kutufanya kusalia hewani daima, na zaidi ya yote kutusaidia kupata upenyezo wa kupeperusha matangazo yetu kufika kwa umbali na kwa njia nzuri, kwa njia ya mtandao. Tena tunasema asante kabisa, na pia tunaomba Mungu atusaidie tupate transmitter nzuri tena kupendeza itakayotusaidia kuweza kufikia wengi kwa njia ya FM, na itakuwa ni baraka sana. Maono tulionayo na ndoto itatimia, na tunakushirikisha katika baraka hizi wakati Bwana anapopanua wigo letu kuwafikia mamilioni ya watu. Asante na karibu. Mchango wako, msaada wako na sadaka yako unaweza tuma kupitia paybill number 625625. Account number ni 012450 85217800 ndiyo account number, na kwa wale ambao wanapenda till number ni 4561468, na Dadi wa majeshi atakubariki kutenda mema kabisa. Kipindi kimekuwa ni Kisima cha Matumaini, ukiwa nami hapa Mathew Ndeva, na tumekuwa katika kitengo cha maombi. Naamini katika sehemu hiyo Bwana afungue njia zako. Kuwa na imani imetendeka, kuwa na imani imeonekana, na Bwana ametenda mema kabisa. Sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Twende Shilo, bado pana matumaini. Hata kama mti umekatwa, kwa harufu ya maji utachipuka tena. Back to the root. Mungu akulinde na akutunze kabisa. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Asante, tutapatana tena Bwana akitupa uwezo.